Hebu sasa tuangazie makala yetu ya kila wakati Ifahamu China, ambapo leo tunaangazia mtandao wa usafiri wa China unaopanuka kwa kasi hii na kupiga jeki ustawi wa maeneo ya vijijini humo na kurahisisha uchukuzi wa watu na bidhaa. Taarifa kamili ni kwenye makala yetu kuhusiana na Ifahamu China.
Hiki ni kijiji kilichoko katika mji wa Jiangyin, mkoa wa Jiangxi, mashariki mwa China. Barabara mpya ya saruji iliyopanuliwa yenye urefu wa mita 7.5 imefanya mabasi ya abiria kufika hapa kwa mara ya kwanza. Urahisi huo unawawezesha wanakijiji kusafiri hadi katika mji ulioko umbali wa zaidi ya mita 50 kwa ada ya chini ya yuan 1, ambayo ni sawa na dola 0.14 za Marekani. Barabara hiyo haitoi tu njia rahisi za usafiri kwa wanakijiji kusafiri hadi mjini, lakini pia imerahisisha usafirishaji wa bidhaa katika eneo hilo kutoka sehemu moja hadi nyingine. Katika kijiji katika jiji la Huangzhou, mkoa wa Zhejiang, China Mashariki, basi sasa hupeleka vifurushi vya bidhaa zilizonunuliwa kupitia mtandaoni moja kwa moja kwenye kijiji hicho, hivyo kuwapunguzia wanakijiji safari ya kutafuta bidhaa hizo muhimu mijini. Mwaka uliopita China ilikarabati zaidi ya kilomita 160,000 za barabara vijijini na uwekezaji ulizidi yuan bilioni 455.5. Zaidi ya miji na vijiji 300 vilikuwa na barabara kuu za daraja la tatu au zaidi kwa mara ya kwanza, na karibu nafasi za ajira 820,000 zilipatikana. Reli ya kasi ya Guiyang Nanning inayounganisha Nanning, mji mkuu wa mkoa unaojiendesha wa Guangxi Zhuang nchini China, na Guiyang, mji mkuu wa mkoa wa kusini magharibi wa Guangzhou, ilianza kufanya kazi Agosti mwaka 2023. Ina urefu wa kilomita 482 na ni reli ya kwanza ya aina yake kujengwa huko Guangzhou au Guangxi, ambayo yote yanajulikana kwa mandhari yao ya kupendeza ya karst. Reli hiyo imefaidi tasnia ya utalii wa ndani pamoja na kuboresha uchumi wa vijijini uliodorora kwenye njia hiyo. Mashirika ya usafiri wa ndani yanachunguza kikamilifu matarajio ya utalii yanayoletwa na reli, ikilenga kuvutia watalii zaidi ambao wanaweza kufaidika kutokana na kupunguzwa kwa muda wa kusafiri.
快速便捷的高铁可以把广贵 州等地的 多个旅游景点串联起来，游客花 费很少的乘车旅 行时间就能 深度体验高铁沿线旅游景区。
Reli ya haraka na rahisi ya mwendokasi inaweza kuunganisha vivutio mbalimbali vya utalii huko Guangxi na Guizhou, na watalii wanaweza kufurahia vivutio hivyo kwa kina huku wakitumia muda mfupi sana kusafiri kutumia reli.